Wakristo siku hizi tuko divided into three groups. Group ngapi? Tatu. Na ni lazima utajipata kwa moja ya hizo groups. Group ya kwanza ni wale tunaitanga normal Christian. Hao Wakristo unasikia ni normal Christian, wanakuanga tu pale, hawanaga ubaya na mtu, lakini hawajuagi ni mbele ama ni nyuma. Hata unashidagwa ukiwapea percent wako wapi, sijui hata kama wako 50-50 ama wako 30-20, hata hujui wako wapi, they are just there. Eh? Ni watu ambao hawajaenda deep, hawamjui Mungu zaidi na wala hawako kwa dunia zaidi, wako hapo katikati. Unashika? Wako tu pale katikati. They are called normal Christian. Hawezi mstua shetani, yani wako tu pale. Kuna tumambo wanafanyaga twa dunia, kuna tumambo tungine wanafanyaga kwa church, lakini wako tu pale. Wakristo wa pili ni Wakristo wa dini. Grupu ya pili ndiyo tunaita Wakristo wa dini. Sasa nao unasikia hawa wa dini ni wale Wakristo hakuna kitu hawezi wakafanya kama dini imesema. Kama mwenye anamuongoza katika dini amesema afunge mpaka afast, akufe, afunge mpaka akufe, anafunga. Ni kama wale tulipata Shakahora, wakiambiwa waende bila nguo zingine wanatoa. That's what tumeona kuna mambo mingi inafanyika. Mtu anaenda juu ati mwingine nilisikia amesema alipakwa mafuta mwili mzima juu pastor amesema. Huyo ni Mkristo wa dini, yaani anaamini mchungaji mwenye anamfuata kuliko dini, na ni Mkristo pia ambaye haelewi neno, haelewi neno, anaelewa tu dini. Akiwekewa kitu hapo, akiambiwa leo tunaabudu hiki, anaabudu. Yaani yeye anafuata dini. Hakina kitu ambacho hawezi sema kama ni dini imesema, kama kiongozi wake wa dini amesema, hata kama imetoka kwa neno la Mungu atafanya. That's why tunapatanga mpaka wamama wengine wanapewa mimba na watu wanajiita wa Mungu, of which I think ni Mungu wa small g God. Eh? Ile God ya small g. Yeye anafuata dini. Hakuna dini ikisema tuende hivi, tunaenda. Dini ikisema tuende hivi, tunaenda. Dini ikisema tufanye hivi, yeye hataki kujua hata kama hilo jambo ambalo anaambiwa alifanye liko nje ya Biblia. Tunashikana. Hapo ndipo unapata hata wanawake wengine wanaingizwa kwa maofisi, wengine wanararwa na wao, wengine ni wanaume. Nimeona mpaka wanaume wengine wanapakwa mafuta mwili mzima na wamama. Eh? Vitu fani fani zinafanyika. Ukiwatch hata YouTube kwa testimony mingi sana unastuka. Watu venye wamefanyiwa mambo. Matthew 24, wanabii wengi wa uongo wamefanyia watu mambo. Wanafuata dini. Na tuko na category ya tatu ambao they are serious Christian. Na serious Christian, hata kama wewe ni mchungaji wao, unajuanga kwamba kuna watu una read. Yule mtu anaweza hata kama ni mchungaji umehubiri kama venye wanga nahubiri hapa, huyo mtu anaweza kuja kwambia venye ulisema maandiko imekataa na hakuogopi. Huyo ni mtu wanga ana fast, anaenda kwa mlima kujitafutia Mungu. Huyo ni mtu chochote hapa kenye unasema anakiangalia kwa maandiko, anajua na hii ni ya Mungu. Sawa sawa, tuko na hiyo kategoria ya tatu, na hiyo tunafaa kufika. A serious Christian, mtu mwenye amekula neno, ana worship, yani anatafuta Mungu, hana shida hata ya kukuja kanisa mapema. Hana shida ya kumtafuta Mungu, anaenda mpaka kwa mlima, anatafuta Mungu, na kila neno uanga analipima na neno la Mungu. Na ni vigumu sana huyo mtu kuingizwa box. Huwezi ukamuingiza box hivi hivi. Ukienda kumwambia kama ni hao wanabii wapakwa mafuta mwili mzima, anakwambia no. Hakuna mtu kwa Biblia alipakwa mafuta mwili mzima. Sawa sawa. So lazima tuelewe kwamba tunapoona hata wengine wanaenda kwa hii mambo ya watu waliokufa kwa milima, wanaoshwa mwili, wanafunga mpaka wanakufa, elewa kategoria ambazo wako. Na kama uko katika hizo kategoria za normal Christian, toka ukuwa serious Christian. Don't be just a normal Christian. Huwezi ukamtoa mpaka shetani. Eh? Usikuwe normal Christian.
Usikuwe tu pale umekaa, you are just a normal Christian. Huwezi ukamstua hata shetani. Usikuwe mtu ambaye ni wa dini, unafuata dini mpaka kuliko venye unafuata Mungu. Unafuata dini, unafuata dini mpaka dini ikisema tuende hivi, unafanya. Lakini kenye Mungu amesema ufanye, huwezi ukakifanya. That's why madiviner wamejaa. Si Mungu atusaidie tukuwa serious Christian, watu ambao wanamtafuta Mungu. Watu ambao wanajisomea neno, watu ambao wanaomba, wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Tutampata tukimtafuta hivyo. So barikiwe sana. Hope tutainua kiwango. Don't just be a normal Christian. Normal Christian wanalewango mpaka pombe. Akienda mahali anasema kanini tikoru, kadogo sio kabaya, analewa. Hata kukunywa kidogo sio vibaya, kuvuta kasigara, kuvuta kabangi, kukaa maisha ya usoga na nini, kuwaoa wanawake wengi sio vibaya kwake. Lakini anasema kwamba anampenda Mungu. Diviners are normal Christian and Wakristo ambao ni wa dini. Si Mungu atusaidie sana wapendwa. May God help us in Jesus Christ's name. Barikiweni sana. Tuko pamoja na inua kiwango. God bless you.